Well, watu wengi sana wamezoea kusema kwamba mtoto wa kike mara nyingi sana huwa mapenzi mengi yanaangukiaga kwa baba, na ni kweli ndivyo ilivyo. Yaani ni wachache sana kuwakuta watoto wa kike wale walioishi karibu na wazazi wao kuanzia kuzaliwa mpaka kukua kwao, kuwaona kwamba na mapenzi ya ukaribu sana, wana urafiki zaidi na mama. Mara nyingi sana wanasema watoto wa kike ni marafiki wa baba, alafu watoto wa kiume ni marafiki wa mama, na ndivyo ilivyokuwa. Sasa utakuta labda ni kwa yule mtoto tu ambaye hani amezaliwa alafu akakosa lile joto la baba au akakosa yale mapenzi ya baba tangu utoto wake. Kwa hiyo automatically akili yake inajiseti kwamba hapa hakuna baba, ni kuna mama tu. Na ndio maana mara nyingi sana mtoto anapokuwa kama hajapata malezi ya baba, baadaye ukaja kumtambulisha baba yake akiwa mkubwa, yani ukubwani, anakuwa kabisa hakuelewi, na mara nyingi atajua tu sawa huyu ni baba, lakini mapenzi kuyahamishia kule huwa ni shida sana. Ndivyo ilivyo kwa Princess Tiffah ama Latifa, mtoto wa Diamond Platnumz, kwa Zarina Hassan. Mtoto wao ni binti yao wa kike kabisa wa pekee, na tumeona ni mtoto ambaye ana uelewa mkubwa na ufahamu mkubwa sana akiwa na miaka, yani tuseme akiwa na umri wa miaka 5. Na hii yote ni kwa sababu ya kwamba huenda ni kwa vile huyu mtoto tangu alivyozaliwa yuko katika malezi ya baba na mama. Yaani amekuwa na miaka 3 kama sikosei, kuelekea 4, ndo babake na mamake wakaja wakaachana ama wakavurugana, ndo hivyo kila mmoja akawa na time zake. Lakini mara nyingi sana yani ameenjoy kidogo malezi ya baba, na ndio maana Tiffah anampenda zaidi baba yake. Asipopigiwa tu ati yeye lazima aanze kulalamika kwamba baba hujanipigia. Asipoishiwa birthday baba asipomfanyia hivi anaanza kulalamika, kwa sababu mapenzi mengi sana yako kwa baba, na huenda huko aliko anapata shida sana kwa kuwa yuko mbali na upeo wa macho ya baba yake, yani ule uwepo wa babake haupati. Sasa kitu ambacho nimekuja kukushirikisha right now ni kuhusiana na post ya Diamond Platnumz aliyoiposti ikimuonyesha Princess Tiffah analalamika anamlalamikia babake, anamlaumu kwamba haunipigii nowadays, mnajitahidi kutafuta na vitu vingine, alafu wewe haunipigii. Alafu ati akasema pale bye girl. Yani sasa hiki kitu ndo mimi hata mimi mwenyewe kimenishangaza kwamba unaongea na baba yako, maana umeanza pale hi dad, ukaanza kulalamika, alafu unamaliza speech yako unasema bye girl, unasahau kama huyo ni boy na unasahau kama huyo ni baba yako. Unaona? Sasa wengine wameanza kwenye upande wa comment wamelalamika, wamesema I say Diamond huko kujisahau kwako kukaa mbali na watoto wako, angalia mwisho wa siku asije kukuita anko, kwa sababu kama hapo amekuita girl alafu mama ameona fahari kabisa kukutumia kitu kama hiko, na wewe unakuwa be proud kabisa na unacheka kwa sababu hii post ameipost Diamond Platnumz kwenye Instagram page yake. Sasa ukitaka kujua ni kitu gani zaidi nahitaji kukizungumzia ama undani wa hii issue, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua Diamond amepost hivyo alafu akasemaje, na je mashabiki wamezungumziaje kuhusiana na hii issue. Kana mimi mwanzo mwisho, udambudambu wote utaupata hapa hapa. Right now nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya. Endelea kutufuatilia mara kwa mara kwa sababu update nyingi za kijanja huwa zinapatikana hapa hapa. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakimlaumu ama sometimes wanamfurahia Zari kwa malezi ambayo anawapatia watoto wake, lakini linapo kuna masuala fulani yakija watu wanamlaumu Zari kutokana na malezi ambayo amewapatia watoto wake. Sasa kutokana na hii speech alivyozungumza Tiffah, alafu mara mwisho akaja kumalizia na hilo neno, watu wengi sana wamepeleka lawama kwa Zari kwamba inakuwaje mtoto anamuita babake girl, alafu na wewe unakuwa proud kabisa tunawatumia kitu ambacho mtoto alikosea. Afadhali hata angerekodi nyingine basi angerekebisha. Na baba hapa naye amecheka kabisa, yani imekuwa nini ni fani kwake, unaona. Sasa kuna watu wengine hawajapenda, japokuwa wengine wamependa, na kuna wengine wanasema huyu mtoto msipoangalia atawapelekesha sana baadaye, na hata atawapelekesha hata wadogo zake pia. Na watu wengine wanasema huyu mtoto atakapokuwa mkubwa atakuwa na maswali mengi sana kwa baba yake, yani huenda na vitu vingi sana vya kuzungumza na baba yake Tiffah. Nyie muoneni hivi hivi tu. Kwa hiyo hili ndilo lililopo sasa. Baada ya Diamond kuposti jambo hili kwenye Insta story yake, Akaandika caption inayosomeka eti bye girl, jamani mbona nimepatikana, akaweka vimoji vya kucheka alafu akamtagi pale Princess Tiffah. Kwa hiyo naye baba mtu amefurahi kwa kuitwa girl, I say. Mama Dangote akacomment pale na kuweka vimoji vya kucheka. Of course sio kwamba Tiffah alikusudia, aliteleza tu mdomo wake kwamba bye girl, anajua anaongea na girl pale, anajua anaongea na msichana mwenzake wakati ni daddy, ila mama yake alimrekebisha akamwambia hey girl, akasema, akarudia akasema boy boy, oh da, akamwambia sema daddy, ndo akarekebisha na kusema daddy. Kwa huenda ulimi tu unateleza, unajua vile mtoto, alafu ndo ungenge kwa wingi. Sasa watu wengi sana wamefurahishwa na hili. Mama Dangote akaweka vimoji vya kucheka. Shilole nikamwona pale ka comment akaandika Tiffah yake. Uncle Shamte akaweka vimoji vya makopa, Habisi Kigwangala akaweka kimoji cha kucheka. Martin Kadinda akasema superstar sana, yani amemuita Tiffah superstar. Of course hapa alikuwa kama ana act. Wajua ni kama afu kweli kabisa Tiffah ana superstar fulani hivi. Yani kwenye uigizaji hata, yani ni kwamba ni mtu ambaye hata kwenye uigizaji pia anaweza akaigiza, kwa sababu hapo vitu ambavyo anaviongea anaongea mbele ya kamera. Unajua kuna wengine hawana ule uwezo wa kuzungumza mbele ya kamera, wanakuwa na shaishai ama viwaibu, lakini huyu Tiffah amekuwa ni mtu ambaye hana hofu kabisa kuzungumza kile cha moyoni mwake mbele ya kamera, na anajua kabisa kwamba hiki kitu kinarekodiwa alafu kinapostiwa. Yeye amekuwa ni mtu ambaye kama hapa amekuwa ni kama anaigiza. Kwa hiyo huyu ndo maana Martin Kadinda huenda ndo maana akamuita superstar. Lakini Batuli akaweka vimoji vya kucheka na comment nyingi sana. Huyu mwingine akasema huyu aka katoto huyu mtoto atakuja kuwapelekesha sana wenzake. Yaani kama nawaona kina Naseeb Junior na Dylan watakavyoteseka. Mwingine akasema sasa ukipaka lip gloss kwa hiyo domo zako kubwa na unaanza kuramba, Tiffah atakosaje kukuita girl? Jamani, jamani, jamani. Kuna watu wengine wana comment za shombo. Yaani kwamba anamwambia Diamond kwa hivyo unavyopaka hizo lip gloss zako ama lipstick kwenye lips zako kubwa, alafu unazirambaramba, unadhani mtoto wako atashindwaje kukuita wewe msichana? Jamani, unajua ili watu wamelichukulia kwa kubwa kiasi kile, wakati mimi naona ni kwamba tu Tiffah hakukusudia. Unajua ni akili za kitoto pia, unazungumza hiki alafu mwanzoni ulipotoka umesahau kwamba ulizungumzaje. Kadri unavyozidi kuzungumza unakuwa unasahau, unaongea mambo mengine. Kwa hiyo bado ni akili za kitoto. Mwingine akasema huyu ni wa viboko ti. Mbona ataeleweka? Huyu mwingine akasema hata Tiffah anajua wewe ni boy. Mwingine akamwambia bye girl, oh bye boy, da mzee fanya uende South, watoto wasijaanza kukuita uncle. Na ni kweli kabisa, ni kitambo sana Diamond hajaenda kule South Africa. Kwa hiyo watu wanasema huenda hili Tiffah amelifanya kwa sababu vile hata ule uzito wa baba tena unapotea, mwisho wa siku unaitwa uncle. Yani baada ya watoto kuita baba wanakuita uncle, kama washaanza kukuita girl mara boy. Anyway, huyu mwingine akasema she's always complaining her daddy didn't call her. She's gonna have a lot of question for you when she grows up. Yani ni kwamba huyu mtoto mara kwa mara anakuwa ana complain au anakuwa ana lawama nyingi sana kwa baba yake kutompigia simu, na akamwambia kwamba ipo siku na akasema kwamba ana maswali mengi sana, huenda ni Tiffah ana maswali mengi sana ambayo atakuja kumuuliza baba yake atakapokuwa mkubwa. Huyu mwingine akasema imagine mtu ndo kwanza unaamka unakutana na Kiingereza. Mwingine akasema well, huyu akasema eti bye girl, tena mama yake bila aibu anakutumia. I say mama of the year. Of course sasa hapa alivyotuma huyu hiyo picha ndo watu wanasema kwamba yani alivyotuma ile alivyopost hiyo clip Zari, watu wanasema da, yani mama yako baada angeificha basi au angekurekodi nyingine ambayo ina correct speech, ameiposti hii hii ama amewatumia wazazi, amemtumia baba yako hii hii ambayo amekuita boy. I say kweli wazazi wa kidigitali. Yeah. Anyway, so issue ndo iko hivyo. Watu wengi sana wanasema huenda Zari ndiye anayemtuma huyu mtoto kuweka malalamiko kwa kwenda kwa babake kwamba nowadays amekuwa hampigii. Wakati kipindi cha kati hapa ule ukaribu ulivyorudi kati ya Diamond na Zari, tunaona kwamba Zari mara nyingi sana alikuwa anaongea na watoto wake mara kwa mara na anatupostia picha akizungumza na watoto wake kupitia video call, lakini anawaposti mara kwa mara. Sasa hivi sijui ni kitu gani ambacho kimeingilia kati mpaka haya mawasiliano yamepungua, mpaka mtoto Anaanza kulalamika kiasi hiki. So watu wanasema Zari anamuumbua Diamond kwa kutuma video za Tiffah akilalamika kila siku kwamba ana sababu za kumpigia simu. Watu wanasema kwani hajui wajibu wake kwa kumbuka watoto wake hadi anakumbushwa. Yani kwamba Diamond ifikie kipindi hata kama ni busy kiasi gani basi awakumbuke watoto wake. Na kama unavyojua Tiffah ndo huyo hapo, ni mtu mzima sasa hivi. Yani sio mtu mzima ila akili yake na vile vile unamwona kabisa ana mapenzi mengi sana kwa baba. Kwa hiyo baba anapofanya vitu kama hivyo mwenyewe anakuwa anaumia, ndio kama hivyo analalamika kwenye mitandao kwamba baba hampigii, na hii sio mara ya kwanza Tiffah kufanya hivyo. Wengine sasa hapa wamempelekea vijembe Zari na kumwambia kwamba Zari ndo anasababisha watoto wafanye hivi, au kuna kitu anakitafuta kumlalamikia baba, kwa ili watu wajue kwamba mawasiliano yamepungua ama ni vipi, na vitu vingine kama hivyo vingi sana vinazungumzwa. Lakini kubwa kuliko ni hili ambalo kwamba baada ya Tiffah kumuita baba yake girl, alafu Danilia Diamond mwenyewe anafurahi ati girl, alafu vile vile na hata watu wanamlaumu Zari kwa nini imekosewa, alafu yeye unampostia. This fun, oh, una kitu ambacho unatakiwa urekebishe. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Na kupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.